Polisi katika taifa la Japan wao wameamua kutumia bunduki katika jitihada za kutuliza wimbi la mashambulizi ya wanyama aina ya tumbili ambao wamekuwa wakiwatia hofu wakazi bila kujali wanawake, watoto, wanaume na mpaka wazee. Katika wiki za hivi karibuni, watu 42 wameripotiwa kujeruhiwa katika jiji la Yamaguchi huko Japan, ikiwa ni pamoja na watoto na hata wazee. Mashambulizi hayo yanahusishwa na tumbili wa Japan aina ya makaki Japan. Ingawa ni tukio la kawaida katika sehemu kubwa ya nchi hiyo kwa matukio ya tumbili kuwavamia raia, lakini hii sasa imekuwa sio ya kawaida. Ni nadra kuona mashambulio mengi kwa muda mfupi, na hii ni kwa mujibu wa afisa mmoja wa jiji la Yamaguchi ambaye imeripotiwa kuwa yeye hakutaka kutajwa jina lake, na amenukuliwa akisema kuwa hapo awali ni watoto na wanawake pekee waliokuwa wanashambuliwa. Hivi majuzi wazee na wanaume, watu wazima pia nao wamejikuta wakikumbwa na mashambulizi, amesema bwana huyo. Mamlaka pia hazina uhakika kama mashambulio hayo yanafanywa na tumbili mmoja mmoja ama ni makundi ya tumbili. Vyombo vya habari vya taifa la Japan vimeripoti kuwa waathiriwa wamepata majeraha yaliyotokana na mikwaruzo, kuumwa miguu pamoja na mikono hadi shingo pamoja na tumbo. Baadhi ya wakazi wameripoti mara kadhaa kuvamiwa katika nyumba zao, huku tumbili wakiingia majumbani mwao kupitia milango au kupitia katika madirisha yaliyo wazi. Sasa hiki ndicho ambacho kimeamuliwa na serikali ya Japan kwamba wao sasa wameamua kutumia bunduki ili kuwaondosha tumbili ambao wamekuwa wakifanya vurugu, wakiwavuruga binadamu kwa kuwang'ata na vurugu nyingine ili kuondosha tu amani katika taifa hilo la Japan.